Inabidi ukope milioni 15.
Okay.
Sasa milioni 15 kwa sanaa yetu sisi tunaojua, tumekaa na watu mafundi, tunaona namna Harmonize anaenda kurekodi video zake Marekani, anaenda kurekodi South Africa, milioni 15 ni nauli tu.
Wewe uliomba shilingi ngapi?
Sasa Baba Levo, hawa wasanii imekuwaje? Yaani umewaingizaje wasanii kwamba walipe kwanza? Benki wamekwambia mpaka wenzio walipe ndio upewe hela au ni vipi?
Na kwa sababu ya mfuko kuhama kutoka kwenye kule kwenye nanili ya sanaa kwenda kuhamishwa kwenda benki, ni kwa sababu inaonekana kuna watu wanachukua fedha hawarudishi.
Okay.
Kwa bora waletwe huku benki wawekewe vigezo ambavyo usiporudisha benki itajua namna ya kudili na, sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo tumeponzwa na baadhi ya watu ambao ni wasanii wenzetu. Sasa hao wasanii wenzetu ambao wamekopa hawajarudisha hela wako wapi? Kwa nini hawaweki wazi? Tujue kama ni nani. Barnaba umekopa hela, hujaleta hela za watu, wewe ndio umetuletea matatizo. Tujue ni kama ni Billnass, kama ni nani, au ni Chege au ni nani, tulipeni, rudisheni hela za watu. Sio kama unanielewa vizuri.
Okay.
Kama Diamond pia.
Na hapo wamehusisha hadi wasanii wa maigizo ama ni wasanii tu wa muziki? Kwa sababu tunajua kuna wasanii wengi wa maigizo walichukua 40 40.
Yes, hao wote au waliochukua hizo hela 40 40 ngapi ngapi.
Wakina Irene Uwoya hadi akina Wolper.
Kuna wasanii ambao hawajarudisha hela. Kuna wasanii ambao hawajarudisha hela. Sio kama unanielewa. Na mtu ambaye amechukua amekopa hela hajarudisha, huyo kimsingi ni ameiba.
Tapeli.
Huo unaitwa wizi wa kuaminiwa. Sio kama unanielewa. Unamficha wa nini? Ukimficha we kama kiongozi, ukimficha mwizi, una maslahi naye. Unajua tukiwaweka wazi itakuwa ni udhalili, serikali haiwezi kuonyesha vitu hivyo kudhalilisha watu. Hapana, huyu mtu ni mwizi. Tunaona mafisadi wanatajwa, maprofesa wamesoma wako pale bungeni, mtu anatajwa bana, huyu ndio amesababisha ubadhirifu, upotevu wa mabilioni ya hela, jasho linamtoka kwenye suti. Itakuwa msanii mwenye kiduku atajwe.
Sawa, hapo umemtaja naibu waziri na imeonekana kama hata jana Instagram ulimposti naibu waziri. Lakini naibu waziri bosi wake ni waziri ambaye yeye pia anapokea miongozo kutoka kwa waziri, na waziri naye ana mabosi zake, lakini pia nyinyi hapo mna wawakilishi wenu bungeni ambao tayari wameshatunga zile sheria ambazo ndo zinasimamia hii michongo. Sasa huoni kuenda kumwataki naibu waziri inaonyesha kama labda una kitu binafsi ama unamuonea
Moja kati ya vitu ambavyo naibu waziri hatoepuka ni sisi kumsema yeye kwenye hili, kwa sababu yeye ni mwanamuziki mwenzetu, amefanya sanaa, anajua tabu zinazotukabili. Hana uwezo wa kuliepuka hili. Yeye aje hapa atupe majibu, atuambie tunafanyaje fanyaje, tunaendaje na tatizo ni nini, tumekwama wapi. Asipotupa majibu ya kunyooka, tafsiri yake sisi tutakuwa tuna haya majibu ambayo tumeyapata juu juu, na ndio tutaenda nayo kwamba kuna wasanii wamechukua hela wamekimbia, ndio maana tumeenda kuingiza huko kwenye sasa hivi mikopo ya mfuko wa sanaa imebadilika, imekuwa ni kama vile wanavyokopa matajiri wengine tu, wafanyabiashara wengine ambao haimsaidii msanii chochote.
kwamba yeye akisema anapokea mwongozo kutoka kwa waziri.
Hawezi kusema anatakia yeye na waziri lazima wakae, labda kama hawasemeshani. Labda
Wamesema tatizo nini? Au hujawasoma?
ndio maana umeona sisi majibu tulionayo ya Jujumaa tunataka. Ndio maana nimemuomba Mheshimiwa Naibu Waziri. Yeye ndio ndugu yetu. Maana tukimsema sema tena nanili waziri mwenyewe mama yetu Pindi Chana atakuwa unaweza kukuta amekaa pale juu anatoa miongozo na kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu vya ndani kabisa ambavyo Mwana FA anavijua, anatakiwa amwambie, amsaidie. Si ndio naibu waziri wake? Kwamba mama, kwenye sanaa yetu hapa usiguse hapa, ni hatari, tuwapeleke hivi. Si ndio kazi ya waziri na naibu waziri wanafanya kazi pamoja. Kwa haepuki Mwana FA haepuki. Aje atuambie tunafanyaje mikopo huku iko inatutoa kolomeo. Mirabaha, mfumo gani mpya wa kuweza kutusaidia sisi kuweza kupata mirabaha katika mfumo ambao mrabaha utamkuta msanii amekaa zake nyumbani, sio mpaka eti niende ofisini pale eti nikafuatilie malipo yangu.